Gilly Bonny Online TV.
Siku ya jana saa 4 asubuhi, wakati nafanya masahisho ya somo la hisabati pale uwanjani, tuliweka ubao, tuna mbao zetu ambazo tunatumia kwa hawa watoto kufanya masahisho. Kwa hiyo kutokana na idadi ile kubwa watoto huwa tunaweka nje wakati mwingine kwa ajili ya masahisho hiyo. Kwa hiyo yule bwana alipopita, alipowakuta wako pale tunaendelea na hii shughuli, akaanza kuchukua picha. Kati anachukua picha ndipo nilipomfuata kwambia, tafadhali naomba usitishe zoezi hili unalifanya, kwa sababu huna kibali chochote cha kwanza kupiga picha wanafunzi bila taarifa yoyote. Akaniambia siwezi kusitisha. Nikamwambia kwa nini huwezi kusitisha? Eti ni public area. Kwa sababu ni public area nina uwezo wa kupiga picha popote pale. Nikamwambia watoto wako ndani ya eneo la shule na zoezi linaendelea. Ungekuwa una issue maalum ungekuja ofisini ukajua ni kwa nini wapo nje, ungepata sababu kuliko kaanza kupiga picha bila kibali chochote, bila taarifa yoyote. Hapo hatujui hizo picha ndio kufanyia nini. Wakati huo tunaendelea kuhojiana, yeye kutoa ushirikiano kwa kweli. Malumbano yote hayo yanaendelea, akaendelea kurekodi. Sasa ndipo mimi kumsitisha, ikabidi kuzuia ile simu ambayo anatumia kufanyaje? Kurekodi lile tukio. Ndio tukafanikiwa kuchukua ile simu, ndio tukachukua kwenda nayo serikali ya mtaa. Tukasema twende serikali ya mtaa. Ndipo tukafika pale, tukakutana na mtendaji na mwenyekiti na kuhojiana naye yule ndugu. Ndipo akasema yeye ni mwandishi wa gazeti la The Guardian. Ambia hata waandishi wa taratibu zao. Yeye akasema kwa ethics zao za uandishi wa habari wanaruhusiwa kupiga popote. Akasema hata nikiwa hapa jengo la mkuu wa wilaya nikiwa hapo nje tu mimi napiga picha tu. Akasema hapana, taratibu zetu zinazoeleweka kwenye taasisi ya umma, mtu yoyote hawezi kuchukua taarifa wala mahojiano yoyote bila kibali kutoka kwa mkurugenzi. Tukiwa tuna kibali kitakuja, sisi tutatoa ushirikiano. Lazima kuwe na utaratibu. Huwezi kupiga picha hivi hivi. Basi baada ya pale kata kutoa ushirikiano na kuonyesha kwamba yeye amesimamia kwamba yeye ana haki hiyo ya kufanya hivyo, na anasema lengo lake, kwa sababu niuliza lengo ni nini? Anasema lengo mimi naandika makala. Naandika makala kuhusiana na upungufu wa miundombinu ndani ya wilaya ya Ubungo. Akasema habari ya kuandika sisi hiyo hatuwezi kusema tunakuzuia kuandika, lakini kuna taratibu ungezifuata. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi kufanya mawasiliano kwamba sasa hili swali lishafika hapa, lazima lifikishwe ngazi nyingine, na pia kuthibitisha huyu kweli ni mwandishi wa habari. Ndipo mtendaji kusaidia kufanya mawasiliano ofisini kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo baadaye ilibidi sisi twende naye pale ili kwa sababu tulipoona muda unaenda, ili kuweza kulimaliza hili swala.
Ofisini kwa mkuu wa wilaya mliwasiliana na nani?
Mtendaji anaweza kanisaidia, sikujua nani yule alikuwa anawasiliana naye.
Afisa tarafa
Afisa tarafa wa wapi?
ya wa Kibamba Beatrice.
Ambaye yuko wapi?
Beatrice.
Mkuu wa idara ya elimu ni nani?
Mkuu wa idara ya elimu ndugu Nyoni niliwasiliana naye asubuhi.
Nani afisa elimu wa kata ni nani? Aha. Haya, afisa elimu wa kata, twende kwenye hoja ya msingi. Una wanafunzi wangapi kwenye hii shule?
Kwenye shule wanafunzi 2046
2040.
na sita.
Kidato la kwanza wako wangapi?
Darasa la kwanza wako kwenye 200 na yani kwa ujumla madarasa yote wako kuanzia 200 na kuendelea. Darasa lenye watoto wachache ni la awali tu ambao wako 40 wako 79. Sauti haisikiki.
Haya, kuna wanafunzi wanaosomea nje?
Kwa wanaosomea nje hawapo, ila huwa wana muda kama wanafanyiwa masahisho ndio wanatoka nje wanafanyiwa masahisho.
Lakini wanafunzi wote wanasomea darasani na kunakuwa na shifti. Kuna madarasa ambao wanapishana kwa ajili ya uhaba wa madarasa. Darasa la pili, la tano na la tatu wanakuja mchana. Kwa hiyo kwa muda huo wa tukio tayari hao watoto wa darasa la mchana walikuwa wameshaanza kuja tayari na mwalimu alikuwa anaendelea na activity ya kufanya masahisho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.